Hii ni top 10 ya mishono mizuri kabisa ambayo ilikuwepo kwenye Kitchen Party Gala. Hawa ndio warembo ambao waliweza kudamsh sana sana sana, mitindo yao imeonekana kuwa unique na imeonekana kupata comments nyingi za watu huko kwenye mitandao ya kijamii. Naomba ufollow, usubscribe mpaka mwisho wa video hii ili uweze kuniambia, je, hizi namba kwako unazionaje? Top 10 yetu imekaa vizuri au imekaa vibaya? Namba 10 ikishikiliwa na huyo mwanadada hapo unayemuona, mshono ni wa kitenge, kitenge hicho ndio sare kwa wote, lakini ameamua kuongeza matashtiti hapo kama unavyoyaona, ambapo yameonekana kuwa mazuri sana, na sidhani kama kuna mtu ambaye ameweza kuweka tashtiti za aina hiyo kwenye huo Kitchen Party Gala. Na namba 9 imeshikiliwa na huyu mwanadada hapa ambaye yeye aliamua kuchukua mesh. Hiki ni kitambaa cha mesh, ni transparent, kipo kama net hivi. Hii lakini sio fishnet, hii ni mesh, inaitwa mesh. Hivyo basi ameamua kuchukua hiyo mesh akatengeneza gauni lake classic sana, alipendeza sana, hivyo sisi tumeona anastahili kuwa nambari 9. Na namba 8 inakwenda kwa huyu dada hapa ambaye yeye ametengeneza kama kawaida mshono wake ambao watu wengi wanashona, lakini tumependa ubunifu kwenye mikono hapo, sekta hiyo ambayo ya kifua na mikono, ubunifu wake ni mzuri sana. Sio watu wengi wameweza kubuni hivyo kwa sababu amefuata theme ya kitenge. Wengine wamefanya hivyo lakini wameweka mambo mengi sana, lakini yeye ni simple, lakini ameweza kupendeza yet elegant. Wanasema simple yet elegant. Okay, bila kupoteza muda, nambari ngapi? Nambari 7 ikishikiliwa na huyu mwanadada hapa, amependeza sana sana sana, simple but sure, kwa sababu unajua hichi ni kitenge, sio kwamba utakivaa kila siku ama kila mara ukishona mishono complicated, kwa hiyo inakuwa ni tabu, lakini kigauni hiki unakivaa mara kwa mara kwa kukirudia rudia. Huyu ni female DJ amependeza sana. Huyu ni DJ wa EFM kama sijakosea, ama ni independent DJ, lakini amependeza sana sana sana. Okay, nambari 6 inashikiliwa na mwanadada hapa. Huyu amekuwa designed na Mahaumes. Mahaumes bwana ni designer fulani hivi ambaye ana mishono yake classic sana, ni mbunifu mzuri sana, ana mishono yake mingi imependwa. Na nisikufiche kwenye hii video yetu kwenye masuala ya fashion, Mahaumes ameshirikishwa sana kwenye magauni mengi, ambapo tunavyoendelea utapata kujua nguo gani Mahaumes ameshona na zote zimekuwa fire sana. Okay, huyu ni Mama Chanja jamani, anashikilia nafasi ya 5 hapa kwenye mshono wake. Nani angejua kama comedian anaweza kutokea classic kama hivi? Kutokana na Mama Chanja anavyojiweka kwenye comedy zake, usingeweza kudhani kama anaweza kupendeza kiasi hiki. Amependeza sana, ni very classic lady, yani ni mzuri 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 sana sana sana. Hivyo tumpe kongole zake kwa kuamua kudamshi na kuonyeshea watu, sio tu mnavyoniona kwenye comedy comedy, lakini hata kwenye Uslay Queen jamani, nimo na ninafaa na ninafiti vibaya mno. Hivyo tumpe kongole zake nyingi Mama Chanja. Na kwenye kifashion fashion sio haba kushikilia nafasi ya 5 kwa sababu mshono bwana, mshono na umbo na umbo limekaa kwenye mshono. Okay. Nambari ya 4 imeshikiliwa na huyu mwanadada. Hii pia ni gauni ya Mahaumes jamani. Mahaumes kama unavyojua hana mbambamba, ni designer ambaye kwa kweli nguo zake ni nzuri sana sana sana, na anajitahidi sana kwenye hapa Bongo kimasuala ya fashion, anatuinua tunaonekana kwamba mambo ya fashion tunayaweza. Hivyo basi hiyo ni gauni ya Mahaumes, lakini hapa kasoro ni kwamba black imetawala sana, ilibidi kidogo wachanganye changanye hivi, lakini okay, ndio designing na wenyewe waliona hiyo ndio inafaa. Nambari 3 ikishikiliwa na mwanadada hapa, nafikiri unamjua huyu ni Bona, Bona TV, Bona Live, Husna Bona ameweza kuchukua silver. Huyu ameenda kitofauti sana, sijaona mtu ambaye ameweka silver kwenye hayo mavazi, lakini yeye Bona amedea. Lakini uliza gauni hii imeshonwa na nani? Gauni hii pia imeshonwa na Mahaumes jamani. Mahaumes bwana, da, yuko fire, yuko moto sana sana sana. Ameweza kutengeneza magauni mengi kama nilivyokuambia, na magauni yake yote ni mazuri na classic sana sana sana. Hivyo nimpe kongole zake Mahaumes. Okay, nambari 2 ikishikiliwa na Elizabeth Michael aka Lulu, mama wa online, mama wa kila kitu. Yaani mama EFM, mama vingi vingi. Jamani, amependeza sana na hii pia ni gauni ya Mahaumes. Mahaumes huyo kwenye 1 na 2 ameua, amefunika vibaya sana. Hii gauni bwana ni very very cute. Very very fashionable. Yaani sijui nisemeje.
Lakini amefunika ile mbaya. Amependeza sana mwanadada mrembo huyu, amependeza na anastahili kushika nambari 2. Okay, nambari 1 bila kukawia, endelea kuwa na mimi jamani. Nimesema video mpaka mwisho ndio mtu unaweza ukajudge. Kwa kama hujaangalia video mpaka mwisho usijudge jamani. Okay, nambari 1 inashikiliwa na Meska. Huyu dada anaitwa Meska, huyu ni mfanyabiashara wa nguo, duka lake liko Kinondoni kama sijakosea, nafikiri ndio hivyo, ipo Kinondoni. Nimependa sana hili gauni na wewe mwenyewe najua utakiri kwamba hili gauni ndio namba 1. Ni simple lakini very classic dress. Yaani kila kitu kiko on point kuanzia kichwani mpaka mguuni. Yaani amependeza sana, makeup vizuri, yaani kila kitu kiko vizuri, ubunifu A, kila kitu A, kila kitu A, A, A. Basi nambari 1 ndio hii jamani. Asanteni sana kwa kunifuatilia, napenda sana support yenu. Asante, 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 endelea kusubscribe.